Esma ametengwa na familia kwa sababu ya Harmonize baada ya Esma kuonekana akiwa anaimba wimbo wa Single Again. Lakini vipi kuhusiana na yale ambayo watu wengi wameyaibua kufuatia kile ambacho Esma pia amekiposti? Naomba nikusomee mwana has_billion huu ujumbe ambao umepelekea watu kuhisi ya kwamba Esma baada ya kucheza wimbo wa Diamond Platnumz, lakini pia baadaye akaonekana akiwa anaicheza Single Again baada ya Diamond kuachia nyimbo zake mpya na Konde baada ya kuachia Single Again akaonekana pia akiwa anaicheza, imezua taharuki. Na for the meantime tunavyozungumza mambo sio mazuri kwa upande wake, kwa mjibu wa maneno ambayo watu wanayazungumza. Esma ameposti picha ambayo imeandikwa hivi, niisome kwa ajili yako. Kwanza amesema, jamani ye, nafahamu ya kwamba mimi siko perfect, lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mimi sio fake. Nafahamu ya kwamba mimi siko perfect, lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mimi sio fake. Na ile video bwana, ukienda kwenye akaunti yake ya Esma na kujaribu kuitafuta, ukweli ni kwamba hauwezi kuiona. Ni video ambayo haipo kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini ni miongoni mwa zile video ambazo zilienda viral sana. Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, natambua mtakuwa mlipata ya time ya kuweza kuziona. Na mimi kazi yangu kwa sababu nilikuwa nahakikisha kwamba nakusogeza na kukuweka karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya kuweza kukutana na hili pia nikalazimika kulisogeza kwa ajili yako. Labda tu nikuulize pia swali. Kuna tatizo lolote ambalo uliliona limejitokeza baada ya Esma Platnumz kuicheza Single Again ya Konde? Je, ilikuwa inaleta picha mbaya kwa sababu ni dada wa mwanamuziki Diamond Platnumz? Niambie kwa njia ya comment mwana has_billion, halafu pia tuone wengine watazungumzaje kuhusiana na hilo. Mimi yangu kazi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, na nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe ili uweze kuendelea kuzipokea update zetu 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.